GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali.
Wiki hii kwenye Jue Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali.
Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali GCLA ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa chini ya Sheria ya Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, Sheria namba 8 ya mwaka 2016. Mamlaka imepewa wajibu wa kutekeleza majukumu yafuatayo: kufanya uchunguzi wa kisayansi wa kimaabara wa sampuli na vielelezo vya jinai na kijamii, kutoa ushahidi mahakamani katika mashauri yanayohusiana na jinai baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kimaabara. Usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani. Katika kipindi cha leo, tutaangalia utekelezaji wa sheria na hasa kwenye sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani, sura namba 182. Sheria hii inatoa nguvu ya kisheria kwa mamlaka kufanya ukaguzi na usajili wa wadau wote wanaojihusisha na shughuli za kemikali zikiwemo kemikali hatarishi kwa afya na mazingira. Usajili huu unawezesha wadau kuhakikisha kuwa kemikali hizo zinatumika kwa kuzingatia usalama kwa afya na mazingira na kwa madhumuni yaliyokusudiwa, ikiwa ni pamoja na kuzuia uchepushaji wa baadhi ya kemikali unaweza kupelekea kutumika kutengeneza dawa za kulevya na kutumika kama silaha. Daniel Ndio ni mkurugenzi wa huduma za udhibiti ambaye anatueleza namna GCLA inavyosimamia.
Jina langu naitwa Daniel William Ndio, ni mkurugenzi wa huduma za udhibiti Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, ambapo mamlaka hii ina jumla ya kurugenzi nne na kurugenzi moja wapo ni kurugenzi ambayo naiongoza. Lakini vile vile mamlaka hii imegawanyika katika sehemu mbili. Ina eneo la utoaji huduma ambapo inatengeneza kurugenzi za uchunguzi wa kimaabara, lakini na eneo la udhibiti ambayo ndio kurugenzi inayohusika na udhibiti kwa maana ya kutekeleza sheria ambazo zinasimamiwa na mamlaka. Na kurugenzi hiyo inasimamia sheria kuu tatu ambazo mamlaka ziko chini yake. Sheria ya kwanza ni sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali, sheria namba 3 ya mwaka 2003. Sheria ya pili ni sheria inayounda mamlaka ambayo ni sheria ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, sheria namba 8 ya mwaka 2016, na sheria ya tatu ni sheria ya udhibiti wa vinasaba vya binadamu, sheria namba 8 ya mwaka 2009. Hivyo kutokana na utekelezaji wa hizo sheria tatu, hata sasa kurugenzi imegawanyika katika maeneo makuu matatu vile vile, kwa maana kwamba ina mameneja watatu ambao wanaongoza sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ina meneja anayehusika na ukaguzi wa kemikali chini ya sheria ya kemikali, lakini vile vile anahusika na ukaguzi wa maabara za kemia chini ya sheria ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Sehemu ya pili ambayo ina meneja wa pili inasimamia usajili wa kemikali ambazo ziko chini ya sheria ya kemikali kama nilivyotaja hapo mwanzo, na ukaguzi au usajili wa maabara za kemia kama nilivyosema hapo mwanzo ambazo ziko chini ya sheria ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Sehemu ya tatu ni sehemu iliyo chini ya meneja inayosimamia usajili na ukaguzi wa maabara za sayansi jinai na vinasaba ambayo iko chini ya sheria ya vinasaba vya binadamu, lakini vile vile chini ya sheria inayounda mamlaka kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hiyo kurugenzi na mkurugenzi na mameneja watatu ambao wanaongoza hizo sehemu tatu kama nilivyozitaja.
Kwenye usajili wa kemikali na maabara za kemia, tunatofautishaje na sehemu ya usajili wa ukaguzi wa maabara za sayansi jinai na vinasaba vya binadamu?
Unapoongelea swala la usajili wa kemikali pamoja na maabara za kemia au ukaguzi wa kemikali pamoja na maabara za kemia, hilo ni eneo ambalo linahusika sana sana pale ambapo kemikali zinatumika. Kwa hiyo maabara zote ambazo zinatumia kemikali ziko kwenye kundi la maabara za kemia, lakini vile vile kwa wadau wote ambao wanajihusisha na biashara Wanaojihusisha na biashara ya kemikali kote kote kule waliko wanasajiliwa kupitia utaratibu huo, na wako chini sasa ya uratibu wa meneja aidha kwa usajili wa maabara za kemia na kemikali au ukaguzi wa kemikali na maabara za kemia. Lakini ukiongelea swala la vinasaba sasa, swala la vinasaba ni teknolojia ambayo ina upekee wake, na swala la sayansi jinai nalo ni eneo ambalo lina upekee wake, kwa maana kwamba unaongelea sayansi jinai ina maana unahusisha masuala mengi ambayo yako yanahusisha watu ambao wamejihusisha na uhalifu na sasa unahitaji uchunguzi wa maabara ili kuwabaini. Lakini vile vile unapoongelea swala vinasaba ni teknolojia ambayo ni mpya hapa nchini, hivyo tuliona kwamba si sawa kuiunganisha uratibu wake na hizi zingine za masuala ya kemikali ambazo zinajulikana. Lakini hili swala la vinasaba ni eneo ambalo linahitaji utaalamu mahususi na utaalamu maalum. Kwa maana hiyo serikali ilioni iunde sehemu yake chini ya meneja wake kwa ajili ya kulisimamia na kuiratibu kwa kulitofautisha na haya maeneo mengine ambayo kwa ujumla yako tofauti.
Tanzania imeridhia utekelezaji wa mikataba ya kimataifa kwenye masuala ya kemikali. Je, mikataba hiyo ni ipi? Na kwa Tanzania utekelezaji wake upoje kama nchi kupitia GCLA?
Ni kweli Tanzania imeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa inayohusiana na masuala mazima ya kemikali, wanaita Multilateral Environmental Agreement, ambazo kemikali ni sehemu yake. Na kwa upande wa mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali, kurugenzi yangu ndio inalisimamia kwa sababu ni swala ambalo linahusiana na masuala ya kemikali. Tuna mikataba kama mikataba iko minne, alafu tuna itifaki moja au protokali ukitaka utoe, alafu tena tuna mkakati wa kimataifa. Kwa mikataba ambayo tunayo, tuna mkataba wa kwanza, mkataba wa Rotterdam ambao wenyewe unahusika na upashanaji habari. Yaani kwa maana ya kwamba kemikali fulani ikibainiki ina madhara na ikabainika dunia kwamba ina madhara, basi inaingizwa kwenye mkataba, nchi zinakubaliana, inaingizwa kwenye mkataba, na kiingizwa kwenye mkataba kunakuwa na udhibiti katika usafirishaji wake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano, kemikali ikiwa chini ya mkataba huo ikitaka kusafirishwa kutoka labda nchi za Ulaya kuja Tanzania au kwenda nchi nyingine yoyote, unapewa taarifa. Ukishapewa taarifa, wewe utaridhia kwamba unaruhusu ingie nchini kwako au hauruhusu. Je, una uwezo kwamba ikiingia unaweza wa kuisimamia sawa sawa au huna uwezo? Kwa hiyo inategemea na wewe sasa, lakini wao wanakuwa wameshatimiza jukumu lao kufanya nini, la kukupa taarifa. Kwa hiyo kemikali ambazo ziko chini ya mkataba huo wa Rotterdam zenyewe ni kemikali kama ulivyosema zinazokuwa na haja kidunia, zinakuwa na hoja kidunia, na sasa wanakuwa na utaratibu, zikishakuwa kwenye mkataba lazima kuwe na upashanaji habari. Kwa hiyo ni mkataba unaitwa kupashana nini habari, ili kuwezesha ufanye maamuzi kabla hujaletewa hiyo nini, hiyo kemikali. Na utekelezaji wake hapa nchini mkataba huu ni kwamba tuna ofisi ya makamu wa rais, kama ndo wanaita ni focal office au ofisi inayojulikana kimataifa, lakini utekelezaji wake sasa imegawanyika sehemu mbili, kwa sababu hizo hizo kemikali zinatumika katika matumizi ya kawaida, ila sasa inapokuwa kwenye mkataba lazima matumizi yake au matumizi ambayo yanamhitaji mtu awe na uelewa na awe na taarifa za kutosha anapokuwa anafanya nini, anatumia. Zimegawanyika sehemu mbili. Group la kwanza ni kemikali ambazo zinatumika viwandani. Zinatumika viwandani na majumbani, hizo wanasimamia mkemia mkuu wa serikali. Kitaalamu hao watu wanaita DNA, National, wanaita National Authority, Designated National Authority. Alafu zile za kwenye kilimo, yani kwa maana viuatilifu, zenyewe zinasimamiwa na taasisi ya afya ya mimea Arusha chini ya Wizara ya Kilimo. Na wenyewe kwa wanapoitwa yule Designated National Authority kwa upande wa viuatilifu yuko wapi? Yuko Arusha. Kwa hiyo ina maana kama ni kemikali inakuja ni ya upande wa kiuatilifu, wale wanaoleta taarifa nchini, na taarifa inapokelewa na nani? Inapokelewa na focal office, kwa maana ofisi ya makamu wa rais, alafu anampelekea kama ni ya kilimo anampelekea mtu wa kilimo, kama ni ya viwanda anamletea mkemia mkuu wa serikali. Alafu nyie sasa mnaangalia nafasi yenu, je, kuhusu kemikali hii ni nini maoni yenu, au Nafasi ya nchi, tuseme nafasi ya nchi, yani national position, kwamba nafasi ya nchi ilishaamua nini, ilishasema hamna kuingiza kemikali hii au tunahitaji. Kama mnahitaji mtasema sisi tunahitaji, ilete pamoja na kwamba ina madhara, mnakubali. Huo ni mkataba wa kwanza. Mkataba wa pili ni mkataba wa Stockholm, unaitwa mkataba wa Stockholm. Wenyewe unahusika na kemikali ambazo haziharibiki kwenye mazingira, yaani kwamba ikishaingia kwenye mazingira inakaa muda mrefu, haiharibiki, inasafiri muda mrefu. Mfano wa kemikali hizo mojawapo tu kwa ufupi ni yale mafuta ambayo tulikuwa nayo, mafuta ya transformer ya enzi hizo alikuwa anasema sema. Sasa ni mojawapo ya kemikali hizo, na ndio maana ukiona transformer za umeme sasa hivi zinatumia mafuta tofauti ambayo sio kama zamani. Mafuta hayo ilikuwa ni mojawapo ya kemikali hizo, na bahati mbaya sana yalikuwa na changamoto ya kusababisha saratani. Lakini kundi lingine la kemikali hizo, kuna kemikali ambayo tunaweza kuijua kwa majina ya kawaida tulikuwa tunaita thiodan. Ile thiodan ni kemikali mojawapo ambazo ilikuwa inadumu kwenye mazingira. Sasa utaratibu wa mkataba huu wenyewe, mkataba huu, kemikali ikishaingizwa kwenye mkataba huo yenyewe sio kupachana habari wala kufanya nini. Ikishaingizwa kwenye mkataba huo yenyewe ni kupiga marufuku matumizi yake. Ndio maana kemikali mahali kama hizo tumeshapiga marufuku hapa nchini, hazitumiki, na dunia inafanya jitihada mbalimbali kuiondoa. Sasa utekelezaji wake, sasa kitu kishapigwa marufuku kutumika, msimamizi mkuu inakuwa ni ofisi ya makamu wa rais. Mkataba mwingine tunao mkataba wa Minamata kuhusiana na zebaki. Tunajua zebaki tunaitumia mara nyingi na kwa wingi sana kwenye uchimbaji wa madini. Lakini zebaki vile vile inatumika kwenye kuzibia meno, wanaita dental amalgam. Wanatumia kwenye kuzibia meno. Ukiumwa jino unaenda hospitali, wakikuchanganyia wanakuwekea zebaki. Ingawaje bado utafiti haujathibitisha kama kwamba unawekwa kwenye meno na yenyewe inaingia kichwani kuleta athari. Utafiti kama huo bado haujapo. Lakini kwenye matumizi kama ya uchimbaji, kama ya na mengine haya imeshaelezwa hiyo athari. Na kwa kuwa tayari zebaki imeshaonyesha kuwa na matatizo, tayari mkataba uliridhiwa na sisi nchi kama nchi tuliridhia, tukasaini mkataba na vile vile ukapelekwa bungeni tukaridhia, na sasa tuko kwenye mchakato wa kuondoa matumizi ya zebaki. Inasadikiwa kufika mpaka 2030 uzalishaji wa zebaki utakoma, na kitakachobaki sasa itakuwa ni jitihada za kufanya nini? Itakuwa ni jitihada za kuondoa ile ambayo ipo. Na sasa labda niseme tu kwa kuwa tutasimamisha matumizi ya zebaki, baadaye yatakoma. Dunia na serikali mbalimbali kama serikali ya Tanzania zinafanya hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba kwa kuwa zebaki ilikuwa inatumika kwa uchimbaji mdogo, sasa kuna mbadala kwamba hilo grupu ukiliondolea zebaki hiyo, then kuna mbadala sasa ambao utakuja kuwekwa nchini ili wachimbaji wadogo ikiondoka zebaki basi wawe na mbadala wa kufanya. Na tayari kuna mradi chini ya Benki ya Dunia na unasimamia na ofisi ya Baraza la Mazingira Usimamizi, Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC, unasimamia mradi ambao sasa mradi unatengeneza mbadala wa zebaki. Baada ya mtu atakapoondoka basi kuwe na ufanisi. Lakini kwa sasa mpaka miaka inayosema labda 2030 na kuendelea, zebaki inaruhusiwa kuingia. Na jukumu lake sasa au jukumu ambalo lipo kwa upande wa mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali, sisi ndo wasimamizi wa kemikali za viwandani ikiwemo zebaki. Tunaruhusu zebaki ingie na itumike katika kuondoa au katika kwa mujibu wa mkataba. Mkataba una maeneo mawili, kuna kuzuia matumizi na kupunguza matumizi. Kitaalamu wanaita kuna reduction period, lakini kuna phase out period. Kwa sasa tuko katika kipindi cha kupunguza nini? Matumizi. Kwa hiyo inaruhusiwa kuingia, inaruhusiwa kutumika, na watumiaji wote wanatakiwa wasajiliwe na mkemia mkuu wa serikali, waingizaji wote wanatakiwa wasajiliwe na mkemia mkuu wa serikali, na hapo tumia watumia wakiwa wanajua nini kinapaswa. Na serikali kazi kubwa inayofanya ni kuhakikisha kwamba wanatumia kwa matumizi salama bila kupata nini athari. Kwa upande wa mkemia, ambayo tunakifanya kingine ni kuhakikisha kwamba watumiaji wanaoingiza hiyo zebaki wanaitumia kwa njia ambayo ni sahihi. Lakini vile vile nitumia nafasi labda kujulisha umma kwamba tunakuelekea sasa hivi tunaelekea kusajili mialo yote, mialo ambayo inachenjua Inachenjua dhahabu kwa kutumia zebaki, tunaisajili yote, tunaelekea kuisajili yote kwa pamoja. Tutashirikiana na taasisi zingine ambazo ziko kwenye eneo hilo ili kuhakikisha kwamba tunasajili na tunadhibiti, na tutakuwa na utaratibu wa kupata taarifa kwamba zebaki gani mwala wako unatumia, mwala wako unatumia zebaki kiasi gani, lakini vile vile mbali na mwala wako unatumia kiasi gani kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi. Hatimaye tuwe na taarifa kamili, mwala fulani unatumia kiasi fulani, na hatimaye tukusanye taarifa, tuwe na taarifa nzima zinazosema kwamba mwala unatumia zebaki kiasi fulani. Lakini vile vile tujue mwingizaji wa zebaki ni nani, lazima ajulikane. Tujue wanaoingiza kihalali na wasioingiza kihalali, ili tushughulike na wale ambao wanaingiza kihalali, ingawa najua bado wapo wachache ambao wanaingiza kihalali. Kwa hiyo tushughulike nao. Kwa hiyo nikisema kwa ufupi, mkataba huo wa Minamata utekelezaji wake kwa kipindi hichi, mtekelezaji ni mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, kwa sababu tunaruhusu zebaki ingie nchini kipindi hichi cha kupunguza matumizi. Itakapofika matumizi yamekoma mwaka 2030 na kuendelea huko, ambazo itakuwa kipindi cha phase out period, mdhibiti au mtekelezaji wa mkataba huyo itakuwa ni ofisi ya makamu wa rais. Hata kama na mtu anahitaji hiyo kemikali kuitumia kwa mazingira yote, lazima atapata kibali kutoka ofisi ya makamu wa rais. Lakini kwa sasa ni ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ndio inalisimamia hilo. Mkataba mwingine ambao tunao ni mkataba wa Basel. Mkataba wa Basel wenyewe unahusika na usafirishaji wa kemikali taka. Usafirishaji wa kemikali taka, usafirishaji wa kemikali taka hatarishi kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Na kwa mujibu wa mkataba ni marufuku au hairuhusiwi kusafirisha kemikali taka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine bila makubaliano maalum na bila kukamilisha taratibu ambazo zimeainishwa kimkataba. Kwa hiyo mkataba huo utekelezaji wake unasimamiwa na ofisi ya makamu wa rais. Unasimamiwa na ofisi ya makamu wa rais, ambapo sasa ukitaka kusafirisha taka fulani kama ni kibali watakitoa wao ili uweze kusafirisha. Mbali na hiyo mikataba mimi ninayoitaja, tuna itifaki au tuseme protokali ya Montreal. Hiyo protokali ya Montreal yenyewe inahusika na udhibiti wa kemikali ambazo zinaharibu tabaka la ozoni.
Usafirishaji ni moja ya jukumu ambalo linasimamiwa na kurugenzi hii. Je, kwa sasa imejipangaje kuhakikisha usafirishaji salama wa kemikali unazingatiwa?
Kama ambavyo nimesema hapo awali, mamlaka inasimamia swala zima la sheria ya kemikali pamoja na sheria zingine kama nilivyosema. Kwenye swala la usafirishaji wa kemikali, ningependa umma ufahamu kwamba nchi kama nchi tuna wajibu mkubwa wa kutekeleza, hasa kuhudumia nchi ambazo ni jirani zetu. Na sasa ukiongelea swala la usimamizi wa kemikali hapa nchini, kemikali nyingi sana sana nyingi zinatumika kwenye uchimbaji wa madini. Na bahati nzuri nchi ambazo tumepakana nazo nyingi zina hiyo rasilimali ya madini, hasa Kongo na Zambia. Kwa hiyo kuna mzigo mkubwa sana wa kemikali ambao unapita hapa. Hapo nyuma tulikuwa na kizuizi fulani cha sheria kabla ya mwaka 2019 cha kutoruhusu baadhi ya kemikali kupita hapa au kupita katika mfumo fulani. 2019 serikali na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilifanya mapitio ya sheria ya kemikali na kuridhia kuruhusu mizigo ya kemikali ije katika mfumo wa kichele, kwa maana kwamba bulk cargo. Na baada ya kuruhusu hilo, tumefanikiwa kupata biashara kubwa sana kutoka nchi wengine ambao wana bandari wingi, sasa wanakuja wanaleta. Kuna mzigo ni mwingi sana, hata mzigo wa kemikali ya sulfur ambayo inasafirishwa kwenda Zambia. Inasafirishwa kwenda Zambia pamoja na Kongo kwa wingi sana, wanaitumia kwenye uchimbaji wa kopa. Lakini vile vile tuna kemikali kama ya ammonium nitrate ambayo nyingi inatumia katika kulipua miamba na inaingia kwa wingi sana. Lakini vile vile nchi kama nchi tuna madini mengi. Uchenjuaji wa dhahabu tangu uchimbaji hadi kupata dhahabu ya mwisho unatumia kemikali katika hatua zote. Kwa hiyo matumizi ya kemikali hapa nchini mengi kwa sababu tuna migodi mingi. Sasa sisi kama sisi tumejipangaje? Kwa utaratibu wa kisheria ni kwamba kila anayesafirisha ni lazima asajiliwe. Kila anayesafirisha lazima asajiliwe. Lakini vile vile mbali na kwamba kila anayesafirisha lazima asajiliwe, anayesafirisha lazima apate mafunzo maalum ambayo anatolewa na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali.
Kwa hiyo tunajipangaje? Asilimia kubwa tunachokifanya sisi ni kutoa elimu kwa madereva, na ili kuwezesha madereva wengi waweze kupata elimu. Hapo mwanzo utaratibu ulikuwa kwamba wanalipia kiasi cha fedha mamlaka ili waweze kupata elimu, na lazima walikuwa waje mamlaka maabara mkuu wa serikali wapate elimu. Lakini hivi karibuni bodi ya mamlaka ya maabara mkuu wa serikali ilifanya mapitio ya huo utaratibu, ikawaruhusu kwamba mafunzo yaweze kutolewa hata kwenye maeneo yao kulingana na ilivyojipanga wao, kwamba kama kampuni inaweza kuandaa eneo la kufanya mafunzo, ikaandaa eneo, ikagharimia chakula, ikagharimia kila kitu, basi wataalamu kutoka mamlaka wataenda kufundisha kule, wataenda kutoa hiyo elimu na watapewa wahusika vyeti vya mafunzo kwamba wamequalify mafunzo. Na hii imesaidia kwa sababu imeshusha gharama zile ambazo walikuwa wanashinda kuzimudu kwa kuja kwetu, na sasa ukienda kwao kuwafundisha kwao gharama zinakuwa za chini, na imeongeza sana kwa sasa. Mamlaka ya maabara mkuu wa serikali kupitia kanda zake hasa kanda ya mashariki inafundisha almost kila wiki, inakuwa na session ya kufundisha madereva wasiopungua kwa session si chini ya session mbili, na kila kundi linakuwa na wanafunzi si chini ya 100. Kwa hiyo unaweza kusema kwa wastani kila wiki madereva 200 wanafundishwa. Na nchi hii of course ni madereva wengi ambao wengi hasa wa malori wanaweza kufikia hata 50,000, ni wengi. Kwa hiyo sisi tumeweka mikakati ya kuwafundisha kwa kwamba tunawafundisha kila siku. Na sasa baada ya kufanya marekebisho kidogo, namba imeongezeka sana, tunawafundisha kwa wingi. Lakini vile vile tumeweka utaratibu kwenye maeneo ambayo salfa au kemikali hatarishi zinatoka ambao tunayafahamu. Tumeweka utaratibu kwamba hakuna dereva wa kutoka na mzigo kama hajapata elimu. Lengo ni kwamba anaposafirisha ule mzigo aweze kusaidia jamii ya kule njiani anapokuwa anapita, kwamba hata ikitokea tatizo anaweza kuelimisha umma kwamba hiki kitu ni hatarishi kiasi hiki, usisogelee hapa, usifanye. Bila shaka tumeshuhudia ajali kadhaa zikitokea, watu wanakimbilia, wengine wanachukua vitu wanaiba, matokeo yake watu wanakuja kupata athari, wengine mpaka kupoteza maisha. Kwa hiyo tunapowapa elimu wale madereva, kwa kwamba wanakuwa na ile mizigo, imekuwa ikisaidia sana. Lakini lingine ambalo tunalifanya kuhakikisha kwamba kuna usafirishaji salama, wasafirishaji wakubwa wote wa mizigo hatarishi wana wajibu wa kuwa na timu za dharura njiani kote wanakopita.
Ni maeneo gani mpaka sasa ambayo yana changamoto katika usimamizi wa kemikali na je, mmejipangaje kama taasisi?
Maeneo makubwa ni sana sana ni naweza kusema ni naweza kuyagawa sehemu mbili. Eneo la kwanza la changamoto ni wadau, baadhi ya wadau, sio wote, baadhi ya wadau kutotekeleza matakwa ya sheria. Kwa mfano, unaweza kusema kwamba watu wote wasome, madereva wote wawe wamepata elimu, lakini unaweza kukutana barabarani watu hawajafanya nini? Hawajasoma. Na mbaya zaidi, unaweza kuwa na magari 1000 njiani au 500 ya kemikali. Ni ngumu vile vile kusema kwamba unawadhibiti hao uanze kuwasimamisha barabarani, utasababisha kero nyingine barabarani. Na kama tunavyojua, serikali kwenye mfumo wa kuwezesha biashara, na kuwezesha biashara ni pamoja na kupunguza nini? Vizuizi njiani. Lakini sasa unakuta mwingine hajakamilisha, anasafirisha, hajakamilisha baadhi ya taratibu. Kwa hiyo wapo baadhi tunajitahidi kuhakikisha kwamba tumeweka mfumo wa kuhakikisha kwamba watu wanahakikisha wanatimiza matakwa ya sheria, ikiwa ni pamoja na kuweka adhabu fulani. Tumeweka adhabu, tukimkuta mtu tunamuonya, lakini tukiona sasa kwamba haelewi, tunakwenda kwenye level ya kumpa adhabu kiasi fulani. Imewafanya watu wengi wafanye nini? Watekeleze matakwa ya sheria. Hiyo ni kwa upande wa wadau, lakini kwa upande mwingine ni kwa upande wa kitaasisi. Kuna changamoto za kitaasisi hasa kwenye masuala nini ya kuwa na manpower ya kutosha. Nao ni changamoto kwamba unakuta ungependa uwe na wakaguzi kila sehemu, especially pale mizigo inapoanzia, ili waweze kuverify na kuhakikisha kwamba mzigo unaotoka, huyu dereva anayetoka ana elimu na anaelewa alichobeba nini, kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe, kwa ajili ya jamii yake, manufaa kwa jamii yake na manufaa kwa wale wengine ambao wako njiani. Ni hatari zaidi kama dereva anabeba kitu hatarishi, halafu yeye mwenyewe hajui alichobeba kwamba ni kitu hatarishi kiasi gani na mambo gani hapaswi kuyafanya ili aendelee kuwa nini, kuwa salama. Kwa hiyo changamoto iko hivyo kwamba ukikuwa na manpower ya kutosha probably inaweza ikawa sasa kwamba angalau unaweza kuweka Usimamizi pale mzigo unapotoka, mzigo utoke mpaka kuhakikisha kwamba mtu amefanya nini, amekamilisha. Lakini sasa hili ni nadhani ni swala la kisera zaidi, na changamoto ya upungufu wa watumishi sio tu labda mamlaka mkemia mkuu wa serikali, ni sehemu nyingi ambapo kuna hiyo changamoto kulingana na nini la uwezo wa kiserikali, kwa sababu uwezo kusema sasa uajiri kila sehemu watoshe, bado una issue za kibaji na issue za nini. Lakini kwa ujumla sio mbaya sana, pamoja na hizo changamoto chache, lakini tupo tunaendelea na tunaenda kwa ufanisi.
Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali. GCLA. Tunalinda afya ya jamii na mazingira. GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee. GCLA. Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni taasisi ya kisayansi ya serikali yenye majukumu ya kufanya uchunguzi wa kimaabara wa vielelezo na sampuli mbalimbali. Inatoa ushahidi kwenye mahakama na ushauri wa kitaalamu unaotokana na uchunguzi wa kimaabara ndani na nje ya nchi. Ni maabara ya rufaa ya uchunguzi kwenye masuala ya uchunguzi wa sayansi ya jinai. GCLA inasimamia matumizi ya teknolojia ya vinasaba vya binadamu. Chini ya Rais Samia, GCLA tumefanikiwa. Serikali ya awamu ya sita, kazi inaendelea. Ununuzi wa mitambo mikubwa na midogo ili kuimarisha uchunguzi wa kimaabara. GCLA. Uchunguzi wa kimaabara wa sampuli nyingi mpaka tunavuka lengo, kudhibiti uingizaji na usafirishaji wa kemikali hatarishi. Tumeimarisha ubora wa huduma za udhibiti na za kimaabara. Tumesaidia vita dhidi ya madawa ya kulevya.
Kazi iendelee.
Asante Rais Samia kwa kutushika mkono GCLA.
Kazi iendelee.
Asante Wizara ya Afya.
Kazi iendelee.
Hongera watumishi wa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Kazi inaonekana.